Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji wakialika klabu ya soka ya Tabora United kutokea katika mkoa wa Tabora, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa kuvutia sana hususan katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Tabora United, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani ambaye anastahili kuwa man of the match katika mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United. Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba waliweza kutengeneza mashambulizi katika lango la Tabora United, lakini katika dakika ya 19 kupitia kwa Sadio Kanouté aka Putini akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza kutokana na kona ambayo iliweza kupigwa na Ladack Chasambi, ambapo mnyama Simba katika kipindi cha kwanza mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi Simba walikuwa wakiongoza bao 1-0. Katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba dakika ya 76 kutokana na Mzamiru Yassin kupiga penetration pass, basi kwa upande mwingine Edwin Balua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Simba imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United na kuweza kuondoka na alama tatu katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, basi ushindi huu umeweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuendelea kusalia katika nafasi ile ile ya tatu, ambapo kwa upande mwingine tunaona anayeongoza ligi kuu ya NBC kwa sasa ni Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga wao wamecheza idadi ya michezo 25. Katika michezo 25 walizocheza wameshinda mechi 21, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wana pointi 65 katika nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya pili ni Azam Football Club ambaye amecheza mechi 25 akishinda mechi 17, akitoa sare mechi 6 na kupoteza michezo miwili wakiwa na alama 57, huku Simba ambao wametoka kuibuka na ushindi wao wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 24 wakishinda mechi 16, wakidraw mechi 5 na kupoteza mechi 3. Kwa upande wa Simba Sports Club wana alama 53 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa ndio hivyo jinsi ambavyo msimamo unaakisi, Yanga wakibakiwa na mechi 5, Azam mechi 5, Simba mechi 6. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali ameweza kuwaposti wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wakishangilia bao la Edwin Balua, kisha akaandika hivi: ushindi kila siku hadi raha. Huyo ni Ahmed Ali akiendelea kufurahia kwa kile ambacho Simba wameweza kukipata siku ya leo. Lakini kupitia Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuuposti msimamo wa ligi kuu ya NBC ukiakisi Simba na Yanga wakichuana kugombea nafasi ya pili, kwa sababu ikumbukwe mshindi wa kwanza na mshindi wa pili katika ligi kuu Tanzania bara atakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara baada ya Manara kuposti msimamo ukimuonyesha Yanga akiwa kileleni, Simba katika nafasi ya tatu, Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: aise, kumbe vita ya kugombea nafasi ya pili bado mbichi hivi, sasa itakuwaje? Azam FC atachukua yeye au Makolo ambao wana uzoefu kwa hiyo nafasi ya namba B. Kwa hiyo huyo ni Haji Sunday Manara akiendelea kutuma kijembe kizito kwa wekundu wa Msimbazi kwamba nafasi ya kugombea nafasi ya pili imekuwa ni ngumu kweli kweli kwa mnyama Simba, kwa sababu Azam naye pia kwa sasa anaonekana naye pia anahitaji kwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Eh bwana, kwa hiki ambacho amekisema Ahmed Ali Manara, nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.